Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Wakorintho mlango wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 27 kuna kitu Paulo anaongea hapo kulingana na swali hilo ya kwamba je, mtu akishaokolewa ameokolewa na jina lake haliwezi kufutwa, ni automatic kwamba ataingia mbinguni the moment yenyewe. Kunao wanaoamini kwamba ukishaokolewa ni hivyo, mbinguni ni moja kwa moja. Na mwalimu ameuliza kama jina linaweza kukosekana baada ya kuandikwa ama likishaandikwa limeandikwa. Lakini Paulo anavyozungumza kwenye 1 Corinthians chapter 9 verse 27 inasema hivi, verse 25 tuanze. Verse 25, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji haribikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuhubiri kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Sasa Paulo alikuwa ameokoka ama hajaokoka? Alikuwa ameokoka, lakini sasa anaongea hapo, mwenyewe najichunga ili nisije nikawa mtu wa kukataliwa. So that means inawezekana kweli uliomba sala ya toba ukaokoka, lakini safari umeianza, jinsi utakavyoikimbia, jinsi utakavyoienda na mchezo ule. Kwanza mstari wa 25 na 5 inaongea juu ya mtu anayekimbia katika race fulani na anazawadiwa akienda kulingana na mkakati wa ile mbio. Kuna vile akikosea hata faulu kufika kwenye utepe, atatolewa. Kuna vile asipoenenda vile inavyotakiwa atakuwa disqualified. So it is possible for one to be born again but to be disqualified at the end, kwa sababu maandiko yanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. So that means mtu anaweza kuanza vizuri, lakini hapa njiani akakosea, hata angalia kwamba kwa kuwa ulianza vizuri pale basi wewe ingia moja kwa moja. Hapana, inaangaliwa safari yako umeiendaje. So unaona Paul pamoja na utume huyu, yeye ni mtume, lakini ana hofu, anaogopa. Kuna uwezekano tena ukawa mhubiri. Anasema nautiisha mwili wangu nisije nikawahubiri wengine, mwenyewe nikawa wa kukataliwa. Kwa hiyo unaweza kuwa hata ni mhubiri kabisa, unahudumu, lakini ukawa wa kukataliwa. Mtume kama huyu kama anaogopa kiasi hiki, basi kuna uwezekano jina liliandikwa ndiyo, lakini kuandikwa kwa jina sio hoja. Kuandikwa kwa jina imekusajili wewe katika mchezo huo, uko ndani, lakini thawabu utakayopewa utapewa kulingana na vile ulivyoucheza. Kwa hiyo ukiucheza vizuri ndio unafaulu. Unaona mtu anaenda chuo kikuu ama shule ya upili, amefaulu, ameitwa kwenye ile shule, ameingia, uniform, kila kitu amevaa, ni mwanafunzi pale. Lakini jinsi atakavyomaliza form 4 au kidato cha 4 atakavyomaliza ni bidii yake. Kuna wengine ambao wanatoka darasa la 8 wakuwa very bright, wale ndio waliongoza, walipata marks nzuri kabisa, na waliingia shule wakasema, mimi nikiingia chuo hiki I was the brightest. Ndio aliingia kwenye chuo hicho akiwa na marks za juu zaidi. Alafu ana relax anasema mimi of course I'm the top. Alafu anakosa kufanya bidii. Mwisho wa masomo yale anatupwa mbali sana, kwa sababu alitegemea past glory. Aliona it will be automatic. Niliingia hii chuo nikiwa mimi ndio top, na kwa hivyo I'll be topping mpaka to the end. Kumbe kuna safari ya kwenda, na wengi wanatoka form 4 hiyo, wanatoka hata wakiwa walianguka kabisa, ili hali waliingia mwanzoni wakiwa vizuri. Kwa hiyo ni mbio tunayoikimbia. It is very possible tuanze vizuri tumalizie vibaya. Heri uanze vibaya ukarekebisha mambo kule ukamalizia vizuri upate thawabu, kuliko umeanza vizuri ukajiachilia. Na huo uhatari uko kwa watu ambao wanaokoka na hawafanyi bidii yoyote. Kwa hiyo Paulo anazungumza pale, anasema hata mimi anasema ashindanaye katika mchezo hujizuia katika yote. Ina maana ukiwa katika mchezo na hujizuii katika mambo fulani, haya mambo yatakutoa kwenye njia, yatakutoa kwenye. Sasa si unaona ule mfano wa Wa Yesu alipotoa mfano wa mpanzi, anasema kwamba kuna zingine zilianguka kwenye njia, wengine kwenye miba. Kasema kwamba kwenye miba ni watu ambao wanalipokea neno la Mungu vizuri tu, lakini wanasongwa na mambo ya dunia hii mpaka halizai matunda yote. Kwa hiyo mbegu kweli ilianguka nzuri, iko sawa, lakini kalandi kwa mazingira ambayo hayafai. Kwa na kinachotakiwa at the end ni mazao, ni nini kitazalika. Hata katika safari yetu ya wokovu, mwisho ndio inaangalia tutazaa nini. Tukimbie hapa na pale, tufanye yote, lakini mwisho mavuno yatakuwa ya aina gani? Kwa hiyo kwa ufupi tu najibu ya kwamba kwa mujibu wa maandiko haya, it is very possible mtu akaomba sala ya toba akaokoka, lakini mwisho akakataliwa kulingana na safari yake alivyoienda.